Nimeona niongee na Watanzania kwa ujumla siku ya leo kwa jambo moja kubwa tu ambalo binafsi na nadhani Watanzania walio wengi wako katika sintofahamu kubwa sana, na jambo lenyewe ni hawa ndugu zetu wa machinga. Ndugu zangu, awamu iliyopita kwa maana ya awamu ya tano, hawa machinga walihalalishwa na aliyekuwa mkuu wa nchi hayati Magufuli, na walipewa vitambulisho, vitengeneza vitambulisho, watu wakawa wakata vitambulisho kwa shilingi 20,000 20. Na hawa machinga huko nyuma, kwa maana kabla ya awamu ya tano, walikuwepo watu wanatembeza biashara zao mikononi, wanauza huku na kule, na wengine walikuwa wakifanya biashara katika maeneo ambayo tunasema sio rasmi, na wamepambana na mkono wa serikali kwa awamu zilizopita kabla hata awamu ya tano, wamepambana na mkono wa chuma tunasema. Lakini kwa awamu ya tano watu hawa walihamasishwa kuingia katika biashara za umachinga baada ya kutengenezwa vitambulisho na mamlaka ya uraisi, mamlaka kubwa kabisa ya uongozi katika nchi hii, ndio iliidhinisha wamachinga kwamba sasa wapatiwe vitambulisho na vikatengenezwa, na tukaona wakuu wa mikoa wakahamasisha wananchi wakakata hivyo vitambulisho, wakapata vibali vya machinga kwamba mtu atasumbuliwa. Hadi wale wenye madafu kwa kuvuka feri pale Kigamboni kuja huku lazima na kitambulisho, na walikata, walifanya hivyo. Sasa biashara hizi maanake ni biashara za watu, tunazibrand jina la machinga kwa sababu inaonekana biashara ndogo ndogo, lakini tulipoelekea ni kwamba kuna kundi kubwa la wafanyabiashara walihamia kwenye umachinga, na kwa sababu kubwa ni kwamba ukishakuwa na kitambulisho kile cha shilingi 20,000 ilikuwa basi mtu anateleza ndani ya mwaka mmoja hawezi kulipa mapato yoyote. Hivyo bila shaka ni kwamba serikali ilipoteza mapato, halmashauri zilipoteza mapato yao, kwa sababu kuna kundi kubwa lilikuwa linatumia mgongo wa machinga au kile kitambulisho kuweza kufanya biashara. Huo mimi sio ugomvi wangu au ugomvi wa watu tulio wengi. Ninachojaribu kutizama, na hebu turudi kwenye uhalisia. Je, machinga wa 2015 mpaka sasa ni machinga ule 2015 kurudi nyuma? Ukitizama kiuhalisia ni watu wawili tofauti kabisa, kwa sababu kuna watu wengi walihamasika kuja mjini, hususan Dar es Salaam, Kariakoo, watu wamejazana pale na mabarabara yote. Machinga Dar es Salaam ya sasa sio machinga wa zamani. Ukienda Mbagala ile ni mabanda yamejaa, ukienda Tegeta mabanda yamejaa, ukienda Kigamboni hivyo hivyo, Posta, mji mzima kuna mabanda yamejaa ya wafanyabiashara ambao tunaita machinga, na ni wengi, wakina mama, mama zetu, mama lishe, baba zetu, kaka zetu, wadogo zetu, na wengine watoto wetu wameingia katika ajira hiyo kwa maana ya kwamba kutafuta riziki yao, kupata vipato vya kila siku. Na sasa ni mwaka mmoja sasa tangu uchaguzi wa mwaka jana, ni mwaka mmoja sasa. CCM wamesahau kwamba waliwaahidi hao wananchi kwamba tungeboresha vitambulisho mwende mkakopee benki. Wamesahau, hakuna sehemu wanawasemea, lakini kumekuwepo na maneno ya jumla jumla kwamba zoezi la kuwapanga vizuri wa machinga. Ndugu wa Tanzania, ukweli ni kwamba huu sio upangaji, bali ni uvunjwaji wa biashara za hao machinga. Tumeona clip mbalimbali mabanda yao yalivyobomolewa. Kuna wengine wamebomolewa, wameenda kulala wakaamka asubuhi wakuta mabanda yamebomolewa na mali zao hajulikani zimekwenda wapi. Lakini pia inatumika nguvu kubwa sana. Kuna genge la watu wanajitia wao kwamba ndo wasemaji wa machinga, lakini hao machinga wenyewe hatuwasikii wakisema popote. Sasa wito wangu na wito wetu kwamba serikali haina haja ya kuanzisha ugomvi na raia wake wenyewe, ili hali ya kwamba inajua kabisa kuna bomu kubwa la ajira katika nchi hii. Kuna bomu kubwa sana la ajira katika nchi hii. Hatuwezi tukalifumbia macho hili, kwa sababu kila nikila tangu limeanza zoezi hili la kuwapanga vizuri wa machinga, kila nikilala na kuamka Naona ni mji unasafishwa, lakini hatuoni hawa machinga wamehamishiwa wapi. Narudia tena, hatuoni hawa wamachinga wamehamishiwa wapi. Tuoneshwe kwamba tumewatoa hapa, tumesafisha posta ile, hawa watu tuliwasafisha hapa, sasa hivi wanafanya biashara hapa. Hatuoni hiyo ikifanyika hiyo kazi, hatuoni kabisa. Tunakumbuka kulikuwepo na zoezi hapo nyuma, hapo awali la kuondosha mifuko ya plastiki. Tunatambua kampeni iliyofanyika na wizara husika. Ilifanyika kampeni kubwa kuwafahamisha wananchi kwamba mifuko ya plastiki ni marufuku, haitaki tena kutumika, na atakaye kutwa imetumika mifuko ikatangazwa adhabu ni nini. Lakini haikufanyika kampeni tu ya kutangaza adhabu na kusema ni marufuku, la hasha. Pia kulikuwepo na jitihada kubwa sana ya kuhakikisha mifuko mbadala inawafikia wananchi, na kweli itufikia. Ndio maana zoezi la mifuko ya plastiki liliendeshwa wala bila kuwa na malalamiko, hakukuwa na makelele kama hayo. Sasa mimi najiuliza, na sisi tunajiuliza tulio wengi, hawa wamachinga Watanzania wenzetu, ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, watoto wetu ambao walikuwa wakiamka asubuhi kwenda kufanya shughuli zao halali kabisa, kwa sababu tu kwamba serikali imeona kwamba ilikuwa ikipoteza mapato na kuna maneno kwamba walichafua mji. Sasa haya maneno kuna watu wanafurahia kwamba kweli mji ulichafuka na nini, lakini sasa tunasafisha mji, hawa tunapeleka wapi? Wanakwenda kufanya biashara ipi? Wapi? Vipato vyao ambao wamefanya kazi hizi mabarabarani humu kwa zaidi ya miaka mitatu sasa. Kwa maana miaka mitatu kama ni mtu ashakuwa ametengeneza familia, ashapata na mtoto. Leo hii mtu huyu unataka amke asubuhi, hajui anakwenda wapi, hajui atatengeneza pesa vipi, kula yake itakuwaje. Kwa sababu biashara hizi zilikuwa ndo kufa na kupona ya watu hawa, watu sidanganyane, na ndio Watanzania walio wengi. Sasa serikali baada ya kufanya tathmini ya kutosha, kujua hawa watu ni wangapi, kujua mahitaji yao, kama ni kuwapanga vizuri, tunawapanga wapi, tunawapa muda gani kuhakikisha wanatoka sehemu ile wanakwenda sehemu nyingine, na kuzilinda zile biashara. Ingalikuwa ni sisi tungehakikisha tunapigana kufa na kupona na hawa Watanzania wenzetu, kwa sababu hii ndo kufa na kupona yao, ndo chakula chao, ndo ugali wao. Kuzilinda hizi biashara kwa wivu mkubwa, kuhakikisha kwamba hawa Watanzania wanaendelea kufanya biashara na ustawi wa familia zao na ndugu zao. Serikali haijaweza kuzalisha ajira za kutosha kwa Watanzania. Tusidanganyane, tusikae tunafurahi kuona wenzetu tunasafisha hizo biashara, wamepelekwa sehemu gani mbadala? Tunafurahia kuona mji umekuwa msafi. Hawa watu waliokaa maeneo zaidi ya miaka mitatu, kweli tunawaondosha tu hivi, imekwisha, habari imeishia hapo. Mimi na hakika watu leo tukienda majumbani, wako majumbani, hawajaamka kwenda makazini. Huo ndio uhakika ambao ninao kwamba hawa watu leo hii wako manyumbani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.